Ya haleluya, mtu wa Mungu, bila ya kupoteza muda nianze kwa kuambia kwamba ulaji au utegemezi wa wachungaji, maaskofu, wahubiri umewafanya wengi washindwe kuusimamia ama kusimama na ukweli mpaka mwisho. Narudia tena, ulaji au utegemezi wa wachungaji, maaskofu, wahubiri umewafanya wengi washindwe kuusimamia ama kusimama na ukweli mpaka mwisho, ukweli wa Biblia, ukweli wa maandiko. Wengi meshindwa, wengi hamna ujasiri, wengi ni waoga. Mnashindwa kukemea mahala pa kukemea, kukosoa mahala pa kukosoa, kuweka sawa mahala pa kuweka sawa, kwa sababu ya moja, ulaji na utegemezi umewafanya mshindwe, msiwe na ujasiri, mkose ujasiri wa kuweza kuongea nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe. Nyuma yake kuna ulaji, nyuma yake kuna utegemezi wa watu mnaoongoza ama watu, kuna watu ambao mnawategemea, maana mnakosa ujasiri, mnakosa nguvu ya kuweza kuongea, kuweka sawa nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Nyuma yake kuna utegemezi na ulaji na ulaji. Ngoja nikuoneshe Paulo mnayemsoma, Paulo mnayemsoma, Paulo ni Paulo, sio Paulo, sio kilichomfanya kuwa Paulo ni jina la Paulo. Jina la Paulo limetengenezwa, limetokana na kazi na wingi wa kutolemea yeyote, na wingi wa kutolemea washirika, na wingi wa kutolemea aina yoyote ya kiumbe cha aina yoyote, aliye hai ama asiye hai. Paulo ndiye aliyesema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Je, wewe umeyaweza mangapi? Mbona bado tegemezi sana? Mbona bado tegemezi sana? Umekosa hata ujasiri wa kuongea nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Umekosa ujasiri wa kuongea. Ndio maana nimesema kwamba ulaji ni kitu kibaya sana ambacho kimewafanya ulaji au utegemezi umewafanya wengi wachungaji, wengi maaskofu, wengi wahubiri, umewafanya wengi mshindwe kusimama na ama kuusimamia ukweli mpaka mwisho, ukweli mpaka mwisho. Mmeshindwa kuusimamia ama kusimama na ukweli mpaka mwisho. Hivyo pia mmeshindwa kuongea ukweli kwa washirika wenu, kwa waumini wenu na kwa watu wenu, ya kwamba hiki ni nyeusi na hiki ni nyeupe, wazi wazi, kwa sababu nyuma yake kuna uoga, uoga, uoga ambao nyuma yake umezaliwa na ulaji kupitia wao na utegemezi kupitia wao, kila kitu mkiwategemea wao. Paulo alisema naweza mambo yote, yaani maana yake hata pasipo nyie, hata pasipo washirika, hata pasipo wachungaji, hata pasipo yoyote, bado mimi nayaweza, bado mimi nayaweza, hata pasipo nyie, bado mimi nayaweza. Ndio tafsiri. Alisema nayaweza mambo yote, sio naweza kwa kupitia nyie, yani ili mimi niweze lazima nyie mniwezeshe. Hapana, alisema naweza, manake hata pasipo nyie bado mimi peke yangu ntaweza, ntaweza. Ndio naweza mambo yote. Huyo Paulo ndo unaona huku alishona mahema, huku alilisha wengine, huku alifanya hiki, huku alifanya hiki, huku alitengeneza mahema, huku alifanya hiki. Lakini ni Paulo, ndio Paulo mwenye heshima kabla hajafa na hata baada ya kufa. Lakini kabla hajafa heshima yake ilikuwa ni kubwa mno, lakini bado alishona mahema, bado alifanya kazi za mikono, bado alifanya chochote kilichoonekana ni kama haendani na utumishi wake, ni kama anajishusha hadhi yake, ni kama angeishi tu sawa sawa Na bado hata angeishi sawasawa na heshima aliyokuwa nayo, bado heshima yake isingeshuka. Lakini aliona hapana heshima kuchukuliana ama kushikamana na heshima, hivyo hapana hivyo. Aliona ni heri akajishusha, lakini bado pamoja na kujishusha heshima yake ilikuwa vile vile pale pale, haikupungua wala haikushuka. Ngoja nikusomee hapa mahali fulani hapa maana ya kuwa jasiri, nikuoneshe maana ya kuwa jasiri ambayo yenyewe ipo kwenye kitabu cha Ombi Kuu na Pekee anaotakiwa kuomba Mkristo, itakaosababisha mengine amjie bila hata ya kuyaombea. Kitabu hiki kinasema, kupitia kitabu hiki nataka uombe maombi kidogo, ila yatoe matokeo makubwa zaidi anayeomba kuliko wewe, kilichoandikwa na Mbarikiwa Mwakipesile. Kinasema kwamba maana ya kuwa jasiri, ngoja naisoma kwa pengine itakusaidia yeyote itakusaidia. Nasema maana ya kuwa jasiri kuna kutokana na maombi mengi ni kuwa kiumbe ambaye unaweza kufanya au kuzungumza ukweli unaojua ama unaohusu haki ya Mungu, hata katika mazingira ambayo wengine wote wamenyamaza au wanaogopa. Mfano wa alivyofanya Yohana Mbatizaji pale alipomwambia Mfalme Herode kuwa si halali kwako kuwa na mke wa mdogo wako. Marko 6 mstari wa 18. Hiyo utaisoma kwa wakati wako. Unatakiwa kuwa na uwezo wa kujibu kama alivyojibu Petro na Yohana kuwa hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Matendo, hiyo inapatikana Matendo 4:19 mpaka 20. Kisha unakuwa ni mtu unayeweza kurudia tena na tena kujibu kama walivyorudia Petro na mitume kujibu kuwa imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mbele hapa anasema ila chonde chonde, sijamaanisha kuwa ndio tafsiri ya kuwa jasiri kuongea unachokiita kuwa ni ukweli wakati hakija kuweka wewe kuwa wewe, hakija kuweka huru wewe, hakija kuweka huru wewe, kwamba lazima wewe kikuweke huru, kikufanye uwe huru. Haijabadili chochote chenye tija, mvuto kimwili na kiroho kuliko walivyonavyo waovu. Yaani unaongea unachokiita ni ukweli wakati unaowaambia ndio unaowategemea kwa chakula, mavazi au maisha kwa namna moja ama nyingine, au ukiwa unaonekana wazi kuwa ni mhitaji sana wa vitu au pesa, wewe au watu unaoongoza ni wachafu mwili au mavazi au mna miili iliyodhoofika. Sijamaanisha kuwa ndio ukweli, sijamaanisha kuwa ndio ujasiri kuongea unachokiita kweli wakati una maisha yenye midhambi dhambi. Wala sijamaanisha kuwa ndio ujasiri kuongea unachokiita ni ukweli kwa sababu ya maandiko mengi ulioyakariri. Ujasiri usio wa kipepo unastawisha kwanza maisha yako, unatosheleza kwanza maisha yako. Huo ndio ujasiri. Wengi tu maaskofu, wachungaji, wahubiri, utanyosha kwamba huu ni ukweli, naongea ukweli. Unaoambia ndio ukweli, ndio unaowategemea kwa 100%, kwa mavazi, kwa chochote, kwa fedha na chochote na chochote. Unaoambia kwamba ni ukweli, unasema unawakemea, ndio unaowategemea, ndio unaowategemea kwa ulaji, kwa chochote. Sio ukweli huo, ni ukweli ama ni ujasiri wa kipepo, wa kipepo. Ujasiri wa kweli lazima, ama ukweli lazima ustawishe kwanza maisha ya kwako wewe. Ndio maana nimesema ulaji au utegemezi wa wachungaji, maaskofu, wahubiri umewafanya wengi washindwe kusimamia ama kusimama na ukweli mpaka mwisho, kwa sababu moja, ndio wategemezi kwa waumini wao, kwa wachungaji, ndio wanaotegemea kwa ulaji, ndio wategemezi kwa waumini wao, kwa wachungaji, kwa na wengine kadha wa kadha. Lakini wa kweli kwanza lazima ustawishe kwanza maisha ya kwako wewe. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama hii Ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza kwanza maisha yako na uyanyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.